Mji huu ndio mji wenye baridi zaidi kuliko miji yote duniani. Tena ukizubaa hata we mwenyewe unaganda. Kufahamu zaidi, endelea kubakia na mimi. Mji huu unaitwa Yakutia. Ni mji ambao unapatikana katika nchi ya Russia, wenye jumla ya kilomita za mraba 3,800,000 na jumla ya watu milioni 1. Kwenye mji huu kukaa miezi mitatu bila kuliona jua ni kawaida sana, na tena huku wala huwezi kukuta watu wanatembea mtaani ovyo ovyo, maana ukikaa nje zaidi ya nusu saa wewe na nguo zako mnaweza kujikuta mnaganda. Na kwenye mji huu ni ngumu sana kukutana na sehemu ina udongo au mchanga, maana kila sehemu ya mji huu imefunikwa na barafu kila mahali, jambo ambalo inakuwa ni ngumu sana kuona vumbi ama mchanga mahali fulani. Kwanza kwenye mji huu kumiliki gari ni kibarua kingine. Tena hapo ni kama unajipa kazi tu, maana ukizima gari yako na kuipaki kwa lisali moja unaweza kurudi na kukuta imefunikwa na barafu yote. Na tena gari yako ili iwe salama salimini unalazimika kuipaki bila kuizima. Yaani hata kama unalala usiku basi hutakiwi kabisa kuizima gari yako, maana ukiizima tu asubuhi ukiamka unakuta imeganda kuanzia bodi mpaka injini. Lakini pia kwenye mji huu ni ngumu sana kuona maji, maana mito yote na maziwa yote yamefunikwa na barafu, na kama ukiingia kichwa kichwa basi inaweza kabisa ikala kwako. Na pia kwenye mji huu hutakiwi kabisa kuendesha gari kwa spidi, maana umbali unaweza kuona ni umbali mdogo sana, kiasi ambacho ukiendesha gari kwa kasi unaweza kugonga watu ama kusababisha ajali nyingine. Na baridi iliyopo kwenye mji huu ukifanya masihara hata matunda nayo yanaganda. Yaani unaweza kununua matunda ukayaweka zako sehemu, baada ya muda mfupi unayatazama unayakuta yote yamegeuka na kuwa jiwe. Unaweza kutazama hii ni ndizi, lakini imeganda mpaka inatumika kugongelea misumari. Yaani imekuwa zaidi ya chuma. Na hata ukienda sokoni kununua chakula unakuta nyama zimewekwa tu hadharani. Yaani zinalala hapo na kuamka hapo bila hata kuharibika. Kutokana na hali ya hewa iliyopo basi wala hawahitaji friji kwa ajili ya kuhifadhi nyama hizo. Na tena hata majumbani watu hawana muda kabisa na mafriji, kwani ukinunua chakula na unataka kukihifadhi unakiweka nje. Tena unakiweka mpaka pale ambapo wewe utahitaji kukitumia bila hata kuharibika. Na ukiwa kwenye mji huu ili utoke nje unatakiwa kuvaa nguo zaidi ya 5, na hii ni kwa mwili wote kuanzia juu mpaka chini. Na wala usishangae kuona mtu amevaa mabuti mawili mawili, kwani huku ni kawaida kabisa watu kuvaa vitu vingi kwenye mwili. Na pia kwenye mji huu ukifua nguo zako na ukazianika, basi baada ya lisali moja unazikuta zimeganda, kiasi ambacho ukizitumia nguo hizo kumpiga mtu unamuumiza vibaya, kutokana tu na namna ambavyo zimeganda na kugeuka kuwa jiwe kabisa. Na kama ulikuwa unadhani watu wa Mbeya wanateseka kwa baridi, basi nikuambie kuwa sasa hivi umejua ni akina nani wanaoteseka zaidi na baridi huko duniani. Mimi ninaitwa King DI. Hongera sana na asante zaidi kwa kuendelea kuichagua na kuipenda 7 Media.